Na mtazamaji, viongozi wa kidini sasa wamewaonya wanasiasa wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto dhidi ya kuzidisha taharuki na kuchochea uhasama baina ya wananchi kwa majibizano kuhusu tofauti zao za kisiasa.
Majibizano kati ya rais na naibu wake yamechukua mkondo tofauti baada ya rais kukiri kwamba alikuwa radhi na tayari kujiondoa katika marudio ya uchaguzi ili kuzuia umwagikaji wa damu.
Mwanahabari Lois Wangoi na taarifa hiyo kwa kina.
Katika kampeni za eneo la Mlima Kenya, viongozi wanaompigia debe naibu wa rais William Ruto walichukua fursa hiyo kumjibu Rais Uhuru Kenyatta baada ya kukiri kuwa alipania kujiondoa katika marudio ya uchaguzi ya mwaka 2017 ilipokuwa dhahiri kwamba taharuki na mgawanyiko ulikuwa unaongezeka na kutishia kusababisha umwagikaji wa damu.
Sasa ati Uhuru ametuambia ati alikuwa anaogopa watu wasipigane. Ni watu gani walikuwa wanapigana? Wale walimchagua walimpigia kura wangepigana kweli?
Katika hotuba ya jana kwa viongozi wa kidini ya kutoka Mlima Kenya, rais alisema hakuwa tayari kuongoza taifa penye mgawanyiko na ndio maana aliamua kufanya handisheki na mpinzani wake Raila Odinga kumaliza taharuki. Viongozi wa Kenya Kwanza wamepuuzilia mbali madai ya Rais Kenyatta wakisema asingalikuwa mamlakani isingalikuwa bidii ya naibu wake.
President Uhuru Kenyatta has agreed and confessed to the nation that were it not for William Ruto and the Jubilee team, he would not be a second term president today in this country. Mheshimiwa Rais, umeona tumekuheshimu ukadhani tunakuogopa. We respect you but we don't fear you. Kwa sababu wewe sio Mungu, wewe ni binadamu. 29 days, please go home.
Sasa viongozi wa kidini wameingilia swala hilo la majibizano ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakisema yanahatarisha umoja wa taifa.
Tunaomba sana wale ambao ni viongozi wetu, rais na pia deputy president, pia waongee maneno ambayo italeta umoja kati ya, so wasijibishane maneno ambayo inaharibu kweli, yani inafanya watu waone kwamba sasa ikiwa kuanzia juu wamegawanyika, hiyo itafanya watu wetu wagawanyike tena. So.
Lois Wangoi, NTV, Eldoret.